Nina maswali kwa wachungaji na manabii na watumishi wanaosema ya kwamba ni kuwaombea wachawi na waganga wa kienyeji. Tunajua ya kwamba maandiko yanasema ombea adui yako, lakini hayasemi ombea mchawi. Maandiko mengi yanazungumzia wachawi kuuawa, na mimi siwezi kubadilisha maandiko, lakini naona wachungaji wengi wanabadilisha maandiko kwa kuwaogopa wachawi. Ukiona mchungaji, ukiona nabii, ukiona mtumishi hawataji wachawi, anasema ni kuwaombea, ujue huo mchungaji anawaogopa, anaogopa kufa. Sasa mimi mtumwa wa Mungu aliye juu mbinguni nitawataja na nitawakemea. Narudilia tena mara ya pili, mimi Profeti James Ndayishimiye, wachawi nitawataja na nitawakemea, sitowaombea. Kwa nini nimesema hivyo? Wachawi wanatumikia miungu na unawaombea kwa miungu waendelee kubarikiwa. Unapomwambia mchawi, unapomwombea mchawi eti mbariki, anafanya jambo asilolijua, wanakuwa wanawacheka sana, kwa sababu hapo sasa ndo mnawaongezea nguvu. Munisikilize kwa makini. Unapomwombea mchawi au mganga wa kienyeji, unamwombea kwa Mungu wake, sio kwa Mungu wako. Maandiko matakatifu anasema ya kwamba Mungu wako unayemwamini anakuwa Mungu wako na anakuwa adui ya madui zako. Sasa mimi hata ninyi msinisaidie kuwakemea, muendelee na uoga wenu, muendelee na kuogopa, lakini mimi siogopi kufa, nitaendelea kuwakemea hata waje wachawi mabilioni, waje mabilioni, mimi siwezi kuwaogopa kwa sababu najiamini na naamini kile nilicho nacho, naamini aliyenichagua na aliyenituma. Wachawi, narudia tena, wachawi ni wa kuuawa, ni wa kukemewa, sio wa kuombewa, kwa sababu wanatumikia miungu. Unapomwombea unawapatia nguvu za kukukomesha wewe. Ndio maana wachawi na waganga wa kienyeji wakiona wewe ni mwombaji sahihi wa ukweli, lazima wakuvamie, lazima wakuvamie. Ndio maana mimi navamiwa na mabilioni ya wachawi, lakini siwezi kuwaogopa, nitaendelea kuwakemea na hawatoniweza hata siku moja. Na ninyi mnasema ninyi ni watumishi mnayogopa kuwakemea. Hamuogopi kuwakemea, mnaogopa kufa. Wachungaji wengi wanaogopa kufa, wanaogopa kufariki, lakini wanasahau ya kwamba mitume waliotutangulia hawakuogopa kufa. Paulo alimtaja mchawi, Simoni alitajwa, wengi wamekata kichwa, wengi wamewaua vibaya, lakini hawakuogopa kuuawa. Ukiangalia tena maandiko matakatifu yanasema ya kwamba Paulo na Sila walisimamia imani mpaka wakafungwa, wakaenda jela. Shadraka, Meshaki na Abednego walisimamia imani mpaka wakatupwa wapi? Kwenye tanuru la moto. Hawakuogopa. Munisikize vizuri kwa umakini. Danieli alisimamia imara mpaka akatupwa kwenye shimo la simba. Sasa ninyi wachungaji mnaogopa kufa wakati mnatangaza Injili. Ninyi ni wachungaji wa aina gani? Ninyi ni manabii wa aina gani? Ninyi wachungaji wa uongo na manabii wa uongo, na ninyi nitaanza kuwakemea kwa sababu hamjapewa kazi ya kuwatetea. Na Roho Mtakatifu anayetoka mbinguni sio muoga. Sasa ukiniambia wewe ni mtumishi wa Mungu unaogopa kufariki, ina maana sio mtumishi wa Mungu aliye juu mbinguni. Mtumishi wa Mungu aliye juu mbinguni, mtumishi wa Mungu aliye juu mbinguni hawezi kuogopa. Hapewi Roho Mtakatifu wa uoga. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo, na Mungu awabariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.